Shaka Chris Gisiri, sio bora tu elimu, ni elimu bora. Kwingineko, jopo la mataifa mbalimbali la mabadiliko ya hali ya anga IPCC limetoa wito kwa vyuo vikuu na wanasayansi kuzalisha maudhui ya mabadiliko hayo ya bara la Afrika ili kuchapisha na kushiriki utafiti wao katika kiwango cha kimataifa. Akizungumza jijini Mombasa wakati wa mkutano wa kanda ya Afrika unaounga mkono mchakato wa IPCC barani Afrika, naibu mwenyekiti wa kundi la pili la jopo hilo Cromwell Lukorito amesema kuna haja ya kuzungumzia masuala ya Afrika na kutoa wito wa ushiriki zaidi ili kubaini mianya iliyopo. Mkurugenzi wa idara ya utabiri wa hali ya anga Daktari David Gikungu amebainisha kuwa bara la Afrika linaendelea kushuhudia ongezeko la viwango vya juu vya joto kuliko wastani wa kimataifa.
The issues of climate change, the reason why we have to conserve our environment, they thought that it was a joke, but we are feeling this intense heat, climatic changes that are happening, the weather changes, and especially for some of us who are in the coast, the ocean. So I feel that as the university, we are doing a lot. Our researchers are doing a lot of work or researching, coming up with the solutions on how we can mitigate the issues of climate change.
How do we conserve the mangrove areas? But remember, mangroves, our people for many years have been using mangroves. So if you stop the use of mangroves, then you must provide them with alternative. And so the question is, do we have an alternative wood equivalent to mangroves? I still doubt there is. And that's why our communities have to keep on using mangroves.
During this forum, we actually have a dedicated session where we're actually looking at getting the youth involved. And we're very pleased that we are at the university, Technical University of Mombasa, because we really want to excite our young students here, especially graduate students who are doing a lot of different research on climate.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za mbiu ya KTN. Nasema asanti sana kwa wote walioandaa taarifa hizi, na pia kwa mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Taarifa zaidi ni majira ya saa 1 kamili pamoja na saa 3 kamili usiku wa leo. Usikose, endelea kutazama KTN. Mimi ni Agnes Gakunga.